Akina mama hoye! Kwa kweli kama walivyotangulia wengine, nimejaa furaha nyingi kwa jinsi ambavyo kwa umoja wenu akina mama wa hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya au wanawake wa hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya mliweza kuji organize na kuchangisha michango miongoni mwenu na hatimaye kutununulia kitanda cha kisasa sana kama ambavyo wengine wamekwisha kusema. Tunawashukuru sana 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 na kuwapongeza kwa sababu tunajua hii ni kuunga mkono jitihada kubwa za serikali ya awamu ya sita katika kuboresha huduma katika sekta yetu ya afya. Tunajua mambo mengi yamefanyika. Kwa mfano, mnafahamu tumeongeza vyumba vya upasuaji. Kwa hiyo ujio wa kitanda hiki maana yake unaenda sambamba sasa na kuanza rasmi au kuboresha zaidi zile huduma ambazo tumeendelea kuzitoa. Kwa mimi ninaomba na tunamuomba Mungu kwa ajili yenu wote, kila mgonjwa atakayehudumiwa baraka zile zije kwenu na watoto wenu na wenzi wenu na wote ambao wanawahusu, kwa sababu mlichokifanya ni kitu kikubwa sana. Watu wengine wanaweza wakasema sasa kitanda tu. Unajua kwa mtu wa mtaani anafikiria kitanda kama kile anacholalia nyumbani, lakini ni kitanda cha kisasa cha upasuaji. Gharama yake ni zaidi ya milioni 37. Kwa hiyo sio pesa ndogo, kwa sababu vifaa vyetu vya hospitali siku zote huwa ni ghali sana. Kwa hiyo tunaomba tuwashukuru sana na tuombe kwa moyo huu, tutoe wito na kwa watu wengine ndani na nje ya hospitali, sisi wote kuendelea kuona hospitali kama ambavyo tumeendelea kusema ni mahali pazuri pa kutoa sadaka yako kwa kuchangia kile ambacho kiko ndani ya uwezo wako, kwa sababu hapa ni mahali tunatoa huduma, tuna watu wengi wasiojiweza. Kwa hiyo kila anayehudumiwa na kupona anapomshukuru Mungu, wewe uliyetoa ile sadaka, lazima Mungu akubariki katika yale ambayo unafanya.
Ielekee upande wa hospitali hii. Waliona mapungufu kwenye hospitali kidogo, wakaona michango yao waielekeze kwa baba yao Dr. Godlove Mbwanji. Sitakuwa na maneno mengi sana. Baada ya kusema haya, nasema kwamba kitanda chetu kimeshawasili, tulikuwa tunakisubiri, kimeshafika na leo ndio tunakikabidhi.
Miriam Msalale, mkurugenzi wa utawala na usimamizi wa rasilimali watu, Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya. Sisi wanawake katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani tarehe 8 Machi mwaka 2024 tuliona ni busara turudi tena nyumbani, kwa sababu miaka mingine tulikuwa tunaenda kuona jamii nje ya hospitali. Mwaka huu tuliamua kurudi kwenye hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya, tukabaini kwamba kuna mapungufu ya kitanda cha upasuaji wa mifupa. Kwa hiyo kupitia michango yetu inayotokana na posho na biashara tunazozifanya na mishahara, tukaona tujichangishane na kununua kitanda hiki ambacho kina thamani ya shilingi milioni 37 hadi hapa kilipofika. Kwa hiyo naomba kuchukua nafasi hii kwa niaba ya uongozi wa hospitali kuwashukuru wanawake wote wanaofanya kazi katika hospitali hii ambao waliamua kujitoa bila kupata faida kwa ajili ya kununua kitanda hiki. Lakini pia tulipata wadhamini kutoka nje ya hospitali ambao walichanga fedha zao ili kutuunga mkono ili tuweze kutimiza azma hii. Nachukua nafasi hii pia kuwashukuru wote. Sio rahisi kuwataja majina mmoja mmoja, lakini wapokee shukrani hizi kwa umoja wao. Mungu awabariki sana.
Naitwa Dr. Lazaro Nelbert Mboma, ni daktari bingwa wa upasuaji wa watoto, lakini pia ni mkuu wa huduma za upasuaji katika hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya. Tunawashukuru sana kikundi cha wanawake kwa hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya kwa kitanda hichi cha kisasa kabisa ambacho wametupatia. Vitanda hivi ni kitanda ambacho kinarahisisha sana huduma kwenye huduma za upasuaji, hasa tunapozungumzia huduma za upasuaji kwenye eneo la upasuaji wa kibingwa na ule wa kibingwa bobezi. Kama tunavyofahamu, serikali ya awamu ya sita imefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye sekta ya afya, Na kwa sasa sisi kama hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya tumefanya ukarabati mkubwa na tumeongeza vyumba vya upasuaji kutoka vyumba 4 mpaka vyumba 7, na tunataraji pia kuongeza vingine viwili kwa ajili ya upasuaji wa moyo pamoja na mishipa ya fahamu. Kwa hiyo kama hospitali ya rufaa ya kanda tutakuwa na mahitaji makubwa sana ya vitanda vya upasuaji. Lakini kama nilivyosema awali, vitanda hivi vinarahisisha sana huduma, especially kwenye zile huduma za kibingwa na zile za kibobezi kwenye masuala ya upasuaji wa mishipa ya fahamu, upasuaji wa mifupa, lakini hata upasuaji wa moyo na maeneo mengine ambayo hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya imeendelea kujipambanua na kuboresha huduma.
John Mbanga ni daktari bingwa wa mifupa hapa hospitali ya Rufaa Mbeya na mkuu wa idara wa kitengo cha mifupa. Nimefurahi sana na tumefurahi kwa ujumla kwa zawadi hii tuliyopewa na kina mama ambao wamejitoa kwa ajili ya kununua kitanda hiki ambacho kinatumia umeme. Kitanda hiki kitasaidia kufanya operations nyingi na kwa wepesi zaidi, kwa sababu vitu ambavyo tungefanya watu zaidi ya 6 kwa sasa itafanywa na mtu mmoja au wawili tu. Kwa hiyo vifaa vyote ambavyo vingetumiwa na watu 6 vitatumiwa na watu wachache. Kwa hiyo itarahisisha sana ufanyaji wa kazi wetu hapa hospitali ya rufaa na specifically kwenye mifupa. Kwa hiyo nadhani wamerahisisha sana kwa kweli, wamejitoa na sio kwamba walikuwa na hela nyingi sana, lakini wameona kweli kuna sehemu ya upungufu na wao wakajinyima wakatununulia kitanda. Ni kitanda cha kisasa sana. Hata vitanda vingine ambavyo nilikuwa nimeshavitumia naona hiki wameadvance zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Naitwa Sarum Charles Kashinje, ni mhandisi vifaa tiba kutoka hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya. Leo hii tumepokea kitanda hiki ambacho ni kwa ajili ya operation, tunaita operating table, lakini hii ni electric operating table ambayo movement zake zote na maneuvering zake zote wakati wa operation zinakuwa operated na electrical motors. Kwa lugha rahisi, kitanda hiki kinatumia mfumo wa umeme na electronic system kwa ajili ya ku control mifumo yake yote. Ni kitanda kizuri ukilinganisha na vitanda vya hapo awali ambavyo tulikuwa tunatumia na tunatumia pia kwa sasa, ambavyo ni manual operated, vinakuwa una operate kwa kutumia handle movement na foot pedals kwa ajili ya ku raise up and down na kufanya tilting na kufanya lateral movement. Lakini kwa hiki kina remote control, lakini pia apart from remote control kina sideway micro switch kwa maana ya button, unaweza kukioperate kutoka pale ambapo movement zote ni soft kuzifanya, ni rahisi kuzioperate kulingana na vitanda ambavyo tulikuwa tunatumia mwanzo. Lakini pia kitanda hiki ni advanced in such a way, sio kwamba ni kitatumika kwa ajili ya operation za mifupa tu, hata operation zingine za kawaida unaweza kufanya, kwa sababu kina touch the item ambayo tunaita ni orthopedic traction unit, ambayo unaweza ukaitoa then uka assemble ikawa kama operating table ya kawaida, ukaitumia kufanya operation zingine za kawaida ambapo daktari yoyote au faculty yoyote inaweza ikatumia wakati wa operation. Ni kitanda kizuri, tumefurahi kwa kweli kwa msaada huu ambao umoja wa wanawake kutoka hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya wameweza kutoa katika taasisi yetu ya hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya, na naomba pia moyo huo uendelee na kwa watu wengine pia. Tunashukuru pia Mheshimiwa Rais, najua ndo amewamotivate kwa jinsi ambavyo anavyojitoa kusaidia taasisi mbalimbali namna ya kuboresha huduma za afya, mpaka wameweza kuguswa pia kuweza kusaidia hospitali hii kuwa na huduma bora na kitanda bora kama hiki ambacho hata kwangu mimi kama engineer kitanisaidia namna ya kufanya kazi. Hata maintenance cost zake itakuwa ni rahisi kuliko jinsi ambavyo vile vya hydraulic ambavyo vinafanya kazi huwa ni complex kidogo kufanya maintenance, kufanya repairing, lakini hapa utakuwa tunadili na electrical system and electronics system ambazo kama biomedical engineer, mhandisi wa vifaa tiba hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya, tumebobea kuvifanya. Ni kitanda kizuri, tumefurahi kwa kweli kwa huduma hii nzuri ambayo leo imefanyika katika taasisi yetu.